Ambapo sasa katika hilo najua kuna wengi wana ardhi maeneo ambazo wanamiliki kwa hati, kuna wengi wanadaiwa madeni ya muda mrefu. Kwa hiyo kumetokea msamaha wa miezi kuanzia Julai mpaka mwezi wa 12, watakaoweza kulipa ndani ya miezi hii 6 madeni yao, madeni ambayo yana miaka 5 kurudi nyuma kule, watalipa bila ile tozo ya riba ambayo ulikuwa unatozwa kila mwezi 1%. Unaweza ukakuta labda unadaiwa milioni 5. Katika milioni 5 zile wengine wamekaa miaka mingi, riba imefika mpaka milioni 2,500,000, iko nusu kwa nusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia kupitia kwa waziri mwenye dhamana anayesamehe madeni, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, akishirikiana pia na waziri mwenye dhamana ya ardhi kuweka utaratibu mzuri sasa wa nyinyi kuondolewa tozo ile. Kwa hiyo huo msamaha ni wa miezi 6 tu. Kama una ndugu yako huko, ukitoka hapa mpigie simu, mwambie serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imetoa msamaha kwa wadaiwa sugu, ili watoke kwenye hilo jina baya la udaiwa sugu, waende wakalipe kodi ya pango la ardhi bila riba. Tunaelewana eh? Ikifika Januari hujalipa, deni lote linarudi na unakwenda unashtakiwa. Na ukishtakiwa, maanake mwisho wa siku ni kunyang'anywa ardhi, mwisho wa siku unabakizwa maskini. Sasa kipindi hiki mama ameshatoa ridhaa, waje mbio mbio walipe. Ofisi zetu zitakuwa tayari kuwapa zile invoice ambazo zilikuwa zimeondoa ile tozo au ile riba uliokuwa unadaiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakwenda sawasawa katika kuchangia maendeleo ya taifa kwa kulipa kodi, lakini kodi anayolipa ni ile ambayo pia amepata msamaha.